Media. Wow.
Kiungo wakati wa Barcelona na Uholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 amebadili nia kuhusu Manchester United na anataka kujiunga nao msimu wa joto. Chelsea wamefikia makubaliano na Monaco kumsajili beki wa Ufaransa Benoit mwenye umri wa miaka 21. Manchester United na Chelsea huenda wakakabiliana katika kinyang'anyiro cha kumsajili beki wa Inter Milan na Uholanzi Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 26. Winga wa Shakhtar Donetsk Mykhailo mwenye umri wa miaka 21 amekubali masharti ya kibinafsi katika mkataba wa miaka 5 na Arsenal. Chelsea wanapanga mazungumzo zaidi na Benfica kwa ajili ya kumnunua kiungo wa kati aliyeshinda kombe la dunia Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 21 baada ya kuanza harakati za kumtafuta mchezaji huyo wa Argentina. Manchester United wanamfuatilia mshambuliaji wa Borussia Monchengladbach na Ufaransa Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 25 ambaye kandarasi yake huyo itakamilika msimu wa joto. Arsenal huenda wakafanikiwa kumsajili kiungo wakati wa Leicester City na Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25 huku Foxes wakitoa ofa ya pauni milioni 20 kumnunua mbadala wake Azzedine Ounahi mwenye umri wa miaka 22 ambaye anachezea Angers na Morocco. Everton wamewasilisha ombi la kutaka kumnunua winga wa Manchester United na Sweden Anthony Elanga mwenye umri wa miaka 20. Mshambuliaji wa Arsenal Folarin Balogun huenda akaondoka katika klabu hiyo huku AC Milan ikionyesha nia kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye yuko kwa mkopo Reims. Kiungo wakati wa Borussia Monchengladbach mwenye umri wa miaka 21 Kouadio Kone ambaye analengwa na Newcastle United amewasiliana na Paris Saint-Germain. Manchester United wanaweza kutafuta mlinda mlango mpya mwezi Januari baada ya Newcastle United kumrudisha Martin Dubravka mwenye umri wa miaka 33 kutoka katika kipindi chake cha mkopo. Na tetesi ya mwisho katika usajili hii leo, Leeds United wanavutiwa na mshambuliaji wa Southampton Che Adams, na mshambuliaji huyo wa Scotland mwenye umri wa miaka 26 anafikiria kuhamia Elland Road.